Yaani kama nusu fainali tunatimba nyumbani hapa kwenye dimba la Benjamin, basi yoyote nitakayekutana naye huyo ndo atakuwa mume wangu. Kucheza na Waarabu sio kitu cha kawaida kawaida. Sio Waarabu tu, kucheza na Mwarabu ambaye amefanya usajili mkubwa, sio kucheza na timu ya chuo, sio kucheza na wafanyakazi wa benki wameokotana okotana huko. Nafikiri wao wenyewe pia wanajua. Yaani umeingia makundi, it's okay, umeingia, umecheza na nani? Sijui unanielewa. Tulichokifanya jana ni kama ambacho tulikifanya kwenye mechi dhidi ya Nkana, ni marudio tu ambayo yamejirudia.
Mambo vipi mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Gabi Mtanzania. Uzuri nimekutana na mwanangu wa nguvu kabisa. Huyu hapa Mwamba, shabiki wa Simba Sports. Au sio bana? Mambo vipi?
Safi kabisa.
Mzuka.
Alhamdulillah.
Unyama ni mwingi sana, juu mpaka chini, kodi zimezingatiwa.
Yes, ni kweli. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tuko salama. Tunaendelea na majukumu yetu mengine. Sio kwamba tunaendelea na furaha, tunaendelea na majukumu yetu mengine ambayo tumezoea kuyafanya kila siku. Kwa hiyo sisi kwetu ni wake wake. Hatuna kikubwa. Tulishinda uwanjani, tukamaliza uwanjani, tuko nyumbani sasa hivi tunafanya mambo mengine. Ni sio kitu cha ajabu.
Hebu tuambie kuhusiana na mechi ya jana, kwa jinsi ambavyo uliona wewe kama shabiki na mwanachama wa Simba Sports.
Kwanza game ilikuwa very tough kwa sababu miongoni mwa timu ambazo tumekutana nazo ambazo zimefanya usajili mkubwa na wa gharama zaidi ni Al Hilal Tripoli. Wana mshambuliaji hatari zaidi ambaye alifanya balaa zito sana kwenye AFCON, Mabululu, na jana aliweza kuscore, na kwa namna moja ama nyingine kama ni timu ya kawaida kawaida unatoka kwenye mchezo unaanza kufocus, una panic, lakini Simba hii ya kocha Fadlu, Simba ya vijana wadogo, walijua kabisa namna ambavyo wanaweza kumaintain mchezo na kuendelea kufocus na kile ambacho sisi kama mashabiki tuliamua kulipa viingilio vyetu na kuingia uwanjani. Target ya mwalimu ilikamilika, lakini kile ambacho kimetokea jana ni kuwakaanga. Uzuri tuliwakaanga wakaiva, na light kama zingeongezwa dakika zaidi ya 10 basi tungewakaanga na wakaungua, lakini jana tuliwakaanga wakaiva. Na wapo mashabiki wengine wa Simba ambao sasa hivi wanaelekea airport kwa ajili ya kuwasindikiza. Tunachosisitizia Waarabu wasije wakasahau mabodyguard wao, kuwalipa fedha zao, na tumesikia malalamiko mengi sana. Sisi tumewaambia hatutawafanyia fujo za kuwapiga, za kuwafanya chochote. Sisi tumewaambia fujo zetu tutawafanyia kwenye pitch, dakika 90 itaamua. Kwa hiyo jana umeona namna ambavyo timu imecheza kimkakati zaidi, na mwalimu alikuwa anahitaji matokeo kwa namna yoyote, na ndio maana ukawa unaona katika substitution ambazo amezifanya kwenye kipindi cha pili amemtoa Kibu Dennis ambaye kwa jana aliwaka sana, yani ni miongoni mwa nyota wa mchezo ambaye aliwaka sana. Wakati inafanyika substitution ya Kibu Dennis, mashabiki ni kama tulikuwa tumepanic hivi. Yani why mwalimu anamtoa Kibu ambaye tunaona anatoa pressure kubwa sana kwa wapinzani, lakini tunaelewa kwamba mwalimu anajua kwa nini amemtoa Kibu Dennis na akamuingiza Augustine Okejepha ambaye alienda kucheza katikati kwa maana ya kiungo wakati. Lakini tu sio huyo, alimuingiza pia Fabrice Luamba Ngoma ambaye maximum Ngoma anacheza namba 8, lakini ukimforce zaidi anaweza akacheza namba 6. Kwa hiyo pia anaweza akakupa kile ambacho unakihitaji. Kwa hiyo mchezo wa jana ulikuwa ni mchezo wa kimkakati, kimbinu zaidi. Mechi ilikuwa tough na mwalimu alijua kwamba hii mechi ni tough. Kucheza na Waarabu sio kitu cha kawaida kawaida. Sio Waarabu tu, kucheza na Mwarabu ambaye amefanya usajili mkubwa. Sio kucheza na timu ya chuo, sio kucheza na wafanyakazi wa benki wameokotana okotana huko, wamekuja wakacheza, wakafungwa magoli yao kufungwa wakaondoka zao. Sisi tumecheza na timu ambayo ina mizizi kwamba hii ni Al Hilal Tripoli, ina usajili mkubwa, imeonyesha kiwango bora akiwa kwenye ardhi yake ya nyumbani, lakini pia amekutana Simba ambayo ilikuwa inahitaji matokeo, Simba ambayo ilikuwa ni bora zaidi kwa siku ya jana. Kwa hiyo hongera kwa mwalimu. Swala la mchezo ulikuwa mgumu, lakini siku zote mkubwa ni mkubwa, na kwenye masuala kama haya lazima mkubwa aonekane kwa matokeo. Kwa hiyo mchezo wa jana ulikuwa mchezo mzuri, licha ya kuwa mgumu, lakini wachezaji wetu walionyesha ni kwa nini Simba Sports iliwasajili, kwa nini Simba iliamua kusajili wachezaji wa under 20. Yani unaelewa maana under 20? Under 20 ni wachezaji
Wadogo wadogo wenye umri mdogo.
chini ya miaka 20. Yani Simba Sports mchezaji mwenye umri mkubwa ni Mzamiru Yasin Selemba. Huyo ndo mchezaji ana miaka 28. Huyo ndo mkubwa. Lakini wote 18 19 18 19 20 mwisho wamemaliza. Kwa hiyo mechi ya jana ilikuwa ni very tough, lakini udogo wa wachezaji, namna ambavyo wapo na energy kubwa ya kupambania nembo ya Simba imeweza kutupa matokeo. Kwa hiyo sisi tumefurahi tu kwa sababu jambo ambalo limetokea ni jambo ambalo tumezoea kulifanya. Yaani sisi kuingia hatua makundi sio sherehe. Ni swala ambalo tumelizoea kila siku huwa tunalifanya. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida.
Nimeona umepeleka dongo kama kwa watani wenu wa jadi kwa maana ya Yanga kwamba walikusanyana kikundi cha benki na nini au sio? Kwa nini umeamua kufanya hivyo?
Nafikiri wao wenyewe pia wanajua. Yaani umeingia makundi, it's okay, umeingia, umecheza na nani? Sijui unanielewa. Sisi tulicheza na Horoya ambaye alikuwa bingwa, sio kuwa bingwa tu. Horoya ambayo ilitufunga kwake kwenye ardhi yake ya nyumbani, lakini alivyokuja kwenye tanuli la Benjamin Mkapa, Horoya alikufa chuma 7. Sijui unanielewa vizuri. Lakini ndugu zetu wamecheza na timu ambayo wao wenyewe wanajua wamecheza na timu dhaifu mno. Yaani timu ambayo hata kiukanda wa soka haijulikani, haitambuliki. Yaani ipo ipo tu. Hata wewe Gabi sasa hivi unaweza ukakusanya wanao kutoka Buza kule, ukakusanya ukaunganika ukaita timu na ukacheza na wale jamaa. Kwa hiyo sisi tumecheza na timu yenye mizizi, timu yenye uelekeo. Kwanza ni matajiri. Dar es Salaam hapa wamekuja na ndege yao ya kukodi, imekaa hapo takribani siku 3. Leo asubuhi wanaamsha popo wanaelekea Libya. Kwa hiyo binafsi tunajua tumecheza na timu yenye kiwango kubwa kwa namna gani. Yeah.
Na ni mchezaji gani wa Simba ambaye alikuvutia sana kwenye mechi hiyo?
Nafikiri all performance ya wachezaji wote wameperform vizuri mno mno. Kuanzia kwa goalkeeper wetu Musa Kamara Spider bilioni 7 amecheza mchezo mzuri sana. Dakika ya amini kama 88.
88.
Yes. Musa Kamara anafanya miongoni mwa save bora zaidi ambayo kiukweli sisi wana Simba jukwani tulikuwa tumeshika mioyo kwamba ingekuwaje, lakini yes, ndio maana nakwambia Al Hilal Tripoli ni wa moto na wamekutana na Simba ambao pia ni moto wa kuotea mbali, na ndio maana unaona matokeo yamekuwa vile.
Mabululu.
Kwa hiyo Mabululu alienda kujaribu kwa mara nyingine kumjaribu Musa Kamara, lakini kwa mara hiyo akamwambia mimi nimesajiliwa kwa thamani ya bilioni 7, nataka kuwaonyesha wana Simba kwamba bilioni 7 yao haijapotea. Na ndio maana unaona dakika 88 Musa Kamara analifanya lango la Simba linakuwa salama na anaanzisha mashambulizi ya ghafla, tunaenda kupata goli la tatu dakika ya 91. Edwin Balua anafanya counter attack, anaingia kambani, wana Msimbazi tunaingia hatua ya makundi. Hiyo tuliwahi kuifanya Simba dhidi ya Nkana. Yes, Simba dhidi ya Nkana. Nkana alitangulia dakika za mwanzo kabisa, goli la Walter Bwalya linawapeleka Nkana kwenye uongozi. Tulivyorejea akaingia kambani Jonas Gerard Mkude, shughuli ikamalizika. Clatous Chota Chama akamaliza na goli la kisigino, Simba tukaingia makundi. Kwa hiyo tulichokifanya jana ni kama ambacho tulikifanya kwenye mechi dhidi ya Nkana, ni marudio tu ambayo yamejirudia.
Unamzungumziaje mchezaji Clatous Chota Chama akiwa Jangwani pale?
Actually ni mchezaji mzuri, lakini kwa sasa hayuko Simba. Sisi tunaye Dibra Fernando Mavambo, anatupa kile ambacho tunakihitaji wana Msimbazi. Anatupa kitu ambacho ni bora zaidi. Yaani Dibra, ukisema Dibra Fernandes Mavambo, unasema radhi Allahu anhu. Yaani radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake. Mpira unatii, yani mpira anaufanya kionekane ni kitu kirahisi. Mpira unamtii kufanya kile ambacho anahitaji kukifanya kwa wakati wowote. Jana unaweza ukaona. Yaani jana tulikuwa tunafurahia ushindi, lakini jana pia tulikuwa tunafurahia show za Dibra Fernandes Mavambo. Kwa hiyo Chama alikuwepo, ameondoka, yuko sehemu nyingine. Tunaendelea kumtakia kila la heri, lakini sisi sasa hivi tunaye Dibra Fernandes Mavambo ambaye anatupa kile ambacho wana Msimbazi tunakihitaji. Tunakuja kumuongezea na usajili mpya wa Elia Mpanzu ambaye rasmi amesaini mkataba wa miaka 2 ndani ya Msimbazi. Sasa vuta picha, huku una Joshua Mutale Bolda, alafu huku una Mpanzu, alafu nyuma yao anacheza Dibra Fernando Mavambo, alafu mbele kidogo anacheza Charles Ahoua MVP wa Ivory Coast. Kaka, hii Simba ina balaa sana. Safari tutanenepa.
Na nimekumbuka kitu kwamba ahadi zako ziko pale pale, kwa maana ya Simba ikifika nusu fainali unaolewa.
Exact. Hilo ni swala ambalo lipo na haliwezi kufutika kwa sababu nimeahidi na nimeumia sana msimu uliopita kukosa ndoa. Lakini kwa Simba hii ninaamini 100% tunafika hatua ya nusu fainali, na ikitupendeza zaidi fainali, ikitupendeza sana tunafika hatua ya kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika. Inawezekana, uwezo tunao, wachezaji tunao, mwalimu tunaye. Sio mwalimu wa kutegemea mchezaji mmoja mmoja, mwalimu mwenye mbinu zaidi, anayetazama zaidi. Wakati jana anamtoa Joshua Mutale, tukasema yes, ni wakati wa Barua, na Barua amekuwa super sub kwa sababu ameenda kuscore na kutupa ushindi wa kuingia hatua ya makundi. Kwa hiyo binafsi hatuna shida, hatuna matata, tunajua nini ambacho tunakihitaji kwenye msimu huu.
Utavaa kijora?
Sio kijola, shera kaka. Swala la kuolewa liko pale. Mabwana harusi wasife moyo, waombe tu Simba ingia hatua ya nusu fainali, basi wachukue jiko.
Nasikia wajanja wanaogopa sana kukutongoza.
Toka mwaka umeanza kwanza sijatongozwa.
Usiniambie.
Yes.
Unadhani kwa nini?
Sijui kwa nini, lakini sio kitu ambacho mimi nakifagilia sana. Yaani kutongozwa kuto kutongozwa ni kitu cha kawaida.
Riziki zinakuja unazikataa.
Mimi ni mpambanaji kaka, mwenyewe natafuta riziki. Namshukuru Mwenyezi Mungu, tuko hapa pambanaji, tunapambana na mabodaboda yetu, tunapata riziki, tunaishi. Swala la kupata mtu wa kuwa naye sio swala kwamba umtegemee huyo mtu ndio kitega uchumi chako. Pambana. Wanaume pia wanapenda mwanamke ambaye anapambana, lakini pia wanaume wanapenda sana mwanamke ambaye ana akili zaidi. Ndio maana unaona wadada wengi warembo hawaolewi, afu wanaolewaga watu wa kawaida tu. Kama ushawahi kufanya research. Yaani wanaume psychology yao wanataka mwanamke mwenye akili, mwenye IQ kubwa. Ya huyu ametoka, mimi nimetoka, tumepata 200, tunafanya hivi, tunafanya hivi. Mwanaume apendi, ukiona mwanaume anakupenda, anakulipa, anakutumia alafu anakuacha. Kwa sababu mwisho wa siku bado hajampata yule mtu ambaye anamhitaji. Kwa wanaume wengi wanataka mwanamke mwenye akili, mwanamke mwenye kufocus. Ndoa nyingi ziangalie, wanaume wachache wana mademu wakali ambao wameoa.
Ukiwekwa ndani utampikia bwana?
Kuolewa sijajua, lakini miongoni mwa kitu ambacho mama yangu hajawahi amewahi kunifundisha, mimi ni Mdigo, na Wadigo kitu cha kwanza ambacho unafundishwa ni kupika, kujua namna ya kupika. Aidha utakuwa umeolewa au hujaolewa, lakini lazima kwanza ujue kupika, ulijue jiko, ujue maana ya kupika ni nini, ujue jiko ni nini. Kwa hiyo hilo ni swala la kawaida, lakini swala la kuolewa liko pale pale. Mabwana harusi wasichoke, waendelee tu kunivizia vizia. Yaani kama nusu fainali tunatimba nyumbani hapa kwenye dimba la Benjamin, basi yoyote nitakayekutana naye huyo ndo atakuwa mume wangu. Haijalishi atakuwa mrefu, mfupi, ana hela, hana hela, tutajua tunafanyaje, lakini tu ndoa itakuwa imepita. Kwa hiyo mabwana harusi wajiandae tu kuja na kanzu, kwa sababu siku hiyo mashehe watawakuta uwanjani, mtu ambaye atatufungisha ndoa. Kwa hiyo hakuna matata, waenjoy, watulie, wasio na pressure. Bibi harusi yupo. Yeah.
Watajie majina yako matatu afu weka jina lako la AKA.
Jina la kuzaliwa? Naogopa kulogwa kaka. Naitwa K MZIWANDA.
Bwana K MZIWANDA mwanangu, mimi tumepiga naye story nyingi sana kama kawa kama dawa. Mimi naitwa Gabi Mtanzania na nyuma camera master Zakaria, wanamuita Gamondi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.